Harakati za kufanya muziki kwa upande wa Harmonize zimezidi kupamba moto, kwa maana ya kwamba kufanya promotion ya kazi yake ya muziki ambayo amekuwa akifanya kwa kipindi kirefu, na hivi karibuni imeonekana mafanikio yake yamezidi kuwa makubwa zaidi, na hii hususan kutoboa pande za Afrika ya Magharibi, kitu ambacho imekuwa ni ndoto ya wasanii wengi na wakubwa sana kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia East Africa. Nazungumzia moja kati ya sehemu ambayo ni ngumu kinoma noma kuweza kutoboa. Harmonize ameonyesha ni jinsi gani ambavyo ameweza kuteka mashabiki pia, lakini pia kuteka vituo mbalimbali vya media kwa upande wa Nigeria, na hii imekuwa si kitu kidogo, na ni pongezi ambazo anahitaji kupewa ama anahitaji kupongezwa na mashabiki, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki kwa hapa nyumbani Tanzania. Tunavyozungumza ni moja kati ya sehemu ambayo ameweza kudondoka pande za Lagos, nazungumzia Nigeria, na ameweza kufanya interview katika kituo cha Cool FM cha pande zile za Lagos, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwafurahisha watu wengi ni namna ambavyo ameweza kuclick na mastaa wakubwa ambao ameweza kufanya game kwa muda mrefu pande za Nigeria, lakini pia kufanya interview kwenye kituo kikubwa sana cha Cool FM cha pande zile, na chini ya mtangazaji maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Don Tun. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kufanya Harmonize ameonekana kuwa yuko Bennett sana na Skales, lakini pia ameonekana yuko na mtu mzima D'banj ambaye aliweza kufanya kazi na moja kati ya producers ama watayarishaji wakubwa sana ambao wameweza kumiliki record label kubwa sana, namzungumzia mtu mzima Don Jazzy, lakini pia ameweza kukutana na Skiibii, moja kati ya mastaa wakubwa sana pande za Nigeria, kitu ambacho kimeweza kuonekana kiko poa kinoma noma. Na miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize ameweza kuvizungumza ni kuhusiana na remix ya Single Again ambayo ameweza kutangaza Ruger kutoka pande za Nigeria pia ataweza kuhusika kwenye remix, na imekuwa ni kipindi kirefu sana Single Again imeweza kusubiriwa kwa watu wengi zaidi, ama mashabiki wengi wameweza kusubiri ikiwa ni remix, na ameweza kutangaza official sasa kupitia pande zile za Nigeria. Na of course miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwafurahisha watu wengi ni kuhusiana na namna ambavyo aliweza kumzungumzia Diamondplatnumz kuhusiana na ushindani wao wa muziki, na kitu ambacho ameweza kukizungumza ni kuhusiana na namna ambavyo biashara inaenda sasa hivi ya muziki Tanzania, watu wengi wakiwa wanaangalia kama ni beef kati yake yeye na Diamond, lakini pia Harmonize ameweza kuzungumzia katika positive way, kwa maana ya upande chanya, kwa maana ya kwamba anasema yeye na Diamondplatnumz wako kiushindani zaidi kibiashara, tofauti na vile ambavyo inatafsiriwa na watu wengi kwamba wana beef, na hii imeweza kupenetrate kwenye masikio ya Nigeria na media mbalimbali za Nigeria, kitu ambacho kimeweza kuonekana kwamba Harmonize anastahili pongezi kwa kuendelea kuchonga barabara kwa ajili pia ya wasanii wengine ambao wanafanya muziki Tanzania kwa ajili ya kupata airtime pengine kwenye radio stations ama TV stations za Nigeria, kitu ambacho kimeweza kuwa kigumu kwa muda mrefu kama ambavyo wengi wameweza kufanya. Kwa hiyo karibu sana kwenye Promo Entertainment. Ladies and gentlemen, naitwa Pure Magic, Pure Kiswahili, Magic ya Kiingereza ni hala na mimi, hala na mimi kupitia Instagram yangu, Twitter na Facebook, lakini pia bonyeza alama subscribe chini ya video hii mkono wako wa kulia, lakini usisahau kubonyeza alama kengele kwa ajili ya hiki ambacho ninakusogezea right now, kuashiria kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa tishio kinoma noma, na hivi imeweza kuonekana kwa kipindi cha hivi karibuni, na hivi tunavyozungumza pia kupitia ukurasa wa Konde Gang ameweza kusherehekea wimbo wa Single Again ambavyo ameweza kufahamishwa kwamba umefikisha views ama streams, of course hizi ni streams kwenye upande wa Audiomack milioni 7, ikiwa inaashiria kwamba ni moja kati ya mafanikio makubwa sana kwa upande wa Harmonize, na imeweza kuandikwa "Single Again hit 7 million streams on Audiomack for #SingleAgain #KondeGang for you." Hii ni kutoka kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa Konde Gang ambao ni gang ambaye anamiliki mtu mzima Harmonize, na imeweza kuwa kitu kikubwa na kizuri sana. So miongoni mwa mafanikio ambayo Harmonize ameweza kuyapata ni ameweza kufanya tour yake ya World Tour, kwa maana ya kwamba Single Boy World Tour 2023 pande za Marekani, pande za Australia, lakini pia amedondoka pande za Bongo, na hivi tunavyozungumza yuko zake pande za Nigeria, na imeonekana kwenye baadhi ya videos ambazo ameweza kushare kwenye Instagram yake ama Insta story, akionekana akionyesha kwamba yuko sehemu kama location hivi akiweza kushoot video, na haijafahamika ni video ya wimbo gani, huenda ikawa ni Single Again remix, lakini ndio miongoni mwa vitu ambavyo pia ameendelea kuwafahamisha mashabiki wake, kwa sababu ameendelea kuwa karibu na Skales ambaye ni miongoni mwa mastaa wakubwa pande za Nigeria. Ameshafanya naye kazi na ngoma kali sana kama Fire West na nyinginezo nyingi, na kuwa karibu na mtu mzima D'banj, mzee wa Fall in Love inafahamika hivyo, ni miongoni mwa hit song ambayo ilifanya vizuri, lakini pia kuwa karibu na Skiibii imeweza kuwafanya washikaji hawa ama Harmonize endelee kufahamika Ama kuonekana kwamba anafanya kazi ama jitihada kubwa sana kwa ajili ya kupush muziki wake, kitu ambacho kimeweza kuwa poa zaidi. So miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza pia watu wengi ni kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz wa Instagram ambao ameweza kushare baadhi ya ameweza kushare top searched artist, ama kwa maana ya kwamba wasanii ambao wanatafutwa zaidi pia kwa Tanzania kwa hivi sasa hivi tunavyozungumza. Na kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni namna ambavyo Harmonize ameweza kuwa pia kwenye ile list ambayo Diamond pia ameweza kuiposti, na hii ni list ya wasanii watano ambao wanatafutwa ama wamekuwa most searched top artist kwenye upande wa hapa nyumbani Tanzania, kwa maana ya kwamba wanatafutwa zaidi kupitia mitandao mbalimbali ya kustream muziki wao pia. So namba 5, Diamond Platnumz ameweza kuweka hii list ya ikimwonyesha Rayvanny ndo msanii ambaye anashika nafasi ya 5 katika wasanii wa juu zaidi wanaotafutwa hapa nyumbani Tanzania. Namba 4 inakamatwa na Marioo na namba 3 inakamatwa na Harmonize, kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha watu wengi na kuonyesha kwamba huenda washikaji sasa hivi wako poa kinoma noma, na kilichobaki ni kusapotiana kwenye muziki ama kazi ambazo zilivyo, tofauti na awali ambavyo ilikuwa inaonekana kwamba sometimes vitu ambavyo vinamhusu Harmonize Diamond hawezi kuviposti ama Harmonize hawezi kuposti issues za Diamond, lakini kwa mazuri ambayo Harmonize ameweza kumzungumzia kwenye interview akiwa pale Cool FM, Diamond Platnumz, basi ni vitu ambavyo vinaleta positive vibes kwenye muziki wa hapa nyumbani Tanzania. Namba 2, Jux ndo msanii pia ambaye anaongoza kwa kutafutwa zaidi kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia Diamond Platnumz ameendelea kushika nafasi ya kwanza kama ambavyo mara nyingi watu wamekuwa wakiona akienda trending, na sasa hivi tunazungumza wimbo Enjoy uko number 1 on trending, lakini pia Single Again ya kwake Harmonize imeendelea kufanya vizuri, ukiachilia mbali Morningcall, ukiachilia mbali Zanzibar ambayo ni miongoni mwa nyimbo ambazo ameweza kuzitoa hivi karibuni na zinafanya poa kinoma noma. So kwa hii love ambayo Harmonize anaendelea kuionyesha kwa ajili ya game yake, mashabiki wake, lakini pia kwa msanii mwenzake Diamond Platnumz, una maoni gani kuhusiana na hili? Lakini pia Diamond Platnumz kwa love ambayo anaendelea kuionyesha kwa Harmonize, unahisi siku moja pengine wanaweza wakakaa pamoja na kufanya kazi pamoja kama ambavyo zilikuwa kazi za awali ambazo waliweza kuzifanya wakiwa WCB pamoja, Harmonize akiwa chini ya Diamond, ama unahisi ni kitu ambacho ni ndoto na hakiwezi kutokea ama kuweza kuonekana kwa mara nyingine tena wawili hawa wakiweza kufanya kazi? So matamanio yako ama matarajio yako ni yapi katika kazi za hawa washikaji wawili Diamond Platnumz pamoja na Harmonize? Tuandikie kwenye comment section, lakini pia tuambie unatusikiliza ama unatufuatilia ukiwa pande gani. Itakuwa poa kinoma noma, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo inakuletea updates zote za ngoma kali, lakini pia story kali zinazowahusu wasanii wakali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania inakwenda kuhusu zaidi. Hii ni Promo Entertainment, Promo TV. Ni kusiko wewe ambaye unasikiliza sauti hii kwa mara ya kwanza. Mimi naitwa Piwa Magic, Piwa ya Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza. Lakini vile vile pia unaweza ukawa mwanafamilia halali na halisi kabisa ukiweza kusubscribe channel hii. Chini ya video hii mkono wako wa kulia pameandikwa subscribe kwa alama nyekundu, iguse mara moja, lakini pia gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwasha notification ama kuwa na uhakika wa kila story ambayo inakuwa inakuja hapa, basi tukiipakia tu unakuwa wa kwanza kuipata na unakuwa updated kinoma noma. So endelea kuenjoy na story kali kupitia hapa hapa Promo TV, lakini pia Promo Entertainment ndio joint ambayo inaweza kukuunganisha wewe pamoja na mimi kwa ajili ya kukusogezea zote ambazo zimeweza kutrend kupitia platform zote kwenye entertainment. Ciao.